Praise the name of living God. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine ya pili ambayo ametupa. Ikiwa tunaendelea na mfululizo wa mafundisho ya kutokana na title ambayo Mungu ametupa kwenye mwezi huu, na tukasema tutakuwa na maombi ya kila kilichoondolewa wakati wa kuzaliwa kirudishwe. Na wale ambao tumekuwa siku ya jana tumemwona Mungu akianza kuponya watu. Kuna mtu ametuma shuhuda yake ya nguvu sana, na mwingine ametuma shuhuda ya nguvu. Watu wengi wametuma shuhuda zao. Mwingine anasema muda wa maombi akashangaa alikuwa amekosa kazi, anapigiwa simu kazi, anapigiwa simu jana, akashangaa kitu ambacho alikuwa ameomba muda mrefu. Mwingine anasema alipoenda chooni kuna kitu kilikuwa kinamtembea, wakati ameenda chooni akashangaa kama nyama inatoka, na baada ya pale kile kitu kikaacha kabisa. Kwa chochote ambacho kilikuwa kimewekwa kinatoka ndani yako, chochote ambacho kilikuwa kimeondolewa ambacho kilikuwa kinatakiwa kikae na wewe sasa kitafanya nini? Kitarudishwa. Na Mungu alitupa neno kutoka Nyakati wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Jana tulishughulikia ili jambo ya kwamba lau ungenibarikia kweli kweli. Nikakueleza kila kitu kuhusu baraka. Kwa kama hii ni clip yako ya kwanza kuipata, make sure you get the first one ambayo tulikuwa tumerekodi ile ya kwanza. Lakini prayer point ya pili, tunamuona Jabez anasema hivi, na kunizidishia hozi yangu. Anaposema na kunizidishia hozi yangu, maanake ni nini? Kwanza cha kwanza anamwambia Mungu ungenibarikia kweli kweli. Maanake mpaka anazaliwa alitazama akajua kabisa kuna shida, kuna baraka ambazo nitakiwa niambatane nazo. Lakini cha pili unamwona anasema na kunizidishia hozi yangu. Sasa tunamuona Jabez akiwa anasema hilo jambo. Kwa Kiswahili cha kisasa anasema ungenitanulia mipaka yangu. Anaposema kunizidishia hozi yangu, maanake anamwambia Mungu, kweli baraka umenipa, lakini kama pia ungenitanulia mipaka yangu. Maanake huyu mtoto alipozaliwa alijua mimi sitakiwi kuwa mdogo, mimi sitakiwi kuwa tu kwenye kaeneo kalichofungwa fungwa, mimi sitakiwi tu kufanya kazi ndogo za ajabu, mimi sitakiwi tu kuwa na kishamba kidonyo, yani vitu vidogo vidogo visivyokuwa na mipaka mikubwa, visivyomtanua yeye, sio vya kwake. Sasa Mungu alipokuumba wewe alikuwekea kutanuka, alikuwekea kuongezeka, alikuwekea kusambaa kila mahali. Kuna mipaka yako ambayo ipo. Ndio maana unamuona Jabez anamwambia ungenitanulia, ungenizidishia. Manake fine, nina sehemu nipo, lakini najua unaweza kunitanulia zaidi. Kwa nini anamuomba Mungu amtanulie mipaka? Manake anajua anayeweza kufanya hivyo ni Mungu. Neno la Mungu nasema naye akaiwekea mipaka bahari. Manake Mungu ana tabia ya kuwekea vitu mipaka, yani kwamba wewe utaanzia hapa mpaka hapa. Lakini sasa unapoona ndani yako upati satisfaction ya unachokifanya, unasema hii kazi ni ndogo, najua naweza kuwa manager. Hii biashara ni ndogo, najua naweza kuwa na mall tena kubwa kuliko Mlimani City. Manake ndani yako this is the prayer you have to do. Unatakiwa umwambie Mungu, nitanulie mipaka yangu. Kama ni biashara, kama unataka wateja, kama ni maduka yaongezeke, kama ni makampuni, kama ni mtaji ukue. Ni kitu ambacho wewe unatakiwa ukijue, ni kitu ambacho unatakiwa uwe na uhakika nacho ya kwamba no, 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 mimi nitahakikisha sifi nikiwa mdogo, nitahakikisha maisha yangu hayatakuwa machache. Kuna watu ambao you have very limited life, tangu uzaliwe unakaa hapo hapo mpaka mjomba wako kaenda kakaa hapo hapo kafariki, amekuja sio labda shangazi kakaa hapo hapo kafariki, na wewe unaona kabisa utakaa hapo hapo, yani umebanwa, you are not exposed. Dunia ni kubwa na una haki ya kuexplore. Dunia ni kubwa na una haki ya kutembea. Ni kubwa na una haki ya kukaa ukafanya chochote unachotaka kukifanya. Basi kama unajua unaenda kununua vitu, unanunua vitu, mashamba yanakuwa makubwa, unajenga nyumba zinakuwa kubwa, unafanya kazi kwenye position kubwa. Lakini wewe toka umezaliwa mpaka hapa, nikikuuliza kwanza unamiliki vitu vingapi, majibu yenyewe huna. Kuna watu ambao wanafanya kazi but they don't have anything. Halafu unaona ni kawaida.
Na kuna wengine ambao haoni ni kawaida. Sasa kuna watu ambao kwa nini aliomba azidishiwe? Kwa sababu aligundua pale pia amekwama. Sasa kuna uchawi na uganga na ushirikina, watu wanaenda kuchorea wenzao maduara. Unashangaa you have the same cycle every single day. Kabiashara ni yako yako, idadi ya wateja ni hiyo hiyo, idadi ya mapato ni hiyo hiyo, miaka nenda miaka rudi, for 9 years, for 10 years. Umekaa unasubiria utapata mimba, shida inakuja ile ile, unapata ujauzito, ukipata ujauzito baada ya miezi miwili mimba inatoka. Mwingine ndio upate kabisa, kwanza siku za ovulation inakuwa ni trend. Unajuaje mipaka yako inatakiwa iongezeke? Kwa sababu you have a trend of cycle. Hauongezeki ukatanuka ukabasti ukaenda sehemu nyingine. Walizunguka pale pale, wanazunguka pale pale hadi wengine wanakuja wanakuacha, wenzako wanakuja wanapata promotion wanakuacha, you are still in the same cycle. Wenzako wanakuja wanaolewa wanakuacha, you are still in the same cycle, cycling with the same guy who doesn't have any plan and you can't even move out. Sasa leo chochote ambacho kilikuwa sio cha Mungu kwanza kinatoka kwenye mwili wako. Lakini pia chochote ambacho shetani alikuwa anakifanya, iwe ukiwa unajua, iwe ulikuwa hujui, iwe pia ulikuwa unashindwa kutanuka kwa sababu labda wewe mwenyewe ni mvivu au ni chochote, lakini kuanzia tunapoomba muda huu, unapotaka kufika utafika. Narudia tena, unapotaka kufika utafika. You just need strategies. Unachohitaji ni kujua sasa hivi mipango yako inakaje, lakini kwenye ulimwengu wa roho kila kitu ambacho kilikuwa kinakuzuia, kila maduara yaliyochorwa tunayafuta, na utaona miguu yako ikiwa inakaa sawa. Utaona miguu yako ikiwa inakaa sawa. My God. Sasa nataka hapo popote ulipo, ukae mkao wa kuomba. Nataka tuanze kuomba sasa. Chochote kilichokuwa kinafanya mipaka yako isitanuke kinaondoka leo. Chochote kilichokuwa kinafanya mipaka yako ionekane kwamba ni huyo ndio wewe kinaondoka leo. Sasa muda huu nataka kama umekaa kaa sehemu nzuri, kwa sababu kuna wengine kwa sababu ya hiyo mipaka itakuwa ni deliverance kwao kwanza, kabla hawajaona matokeo ya nje wataona reaction kwenye miili yao. Mwingine unaweza ukasikia kuharisha sana, mwingine ukasikia kutapika sana, mwingine ukasikia kama unawashwa mwili, mwingine mtatoa vitu, mwingine utakuta vitu vimekufa kufa ovyo nyumbani kwako. Kuna mwingine utashangaa unaona kitu ambacho siku zote ulikuwa ukioni. Chochote kilichokuletea mipaka leo kinaondoka. Chochote kilichokuletea mipaka, narudia tena, leo kinakufa. Hakitakuwa tena sehemu ya wewe. Sasa nataka ukae vizuri, ukiweza fumba macho yako, nyanyua mkono wako mmoja juu, alafu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye umempa neema ya kusikia tena maombi siku ya leo. Umetupa neema Bwana ya kuhakikisha kwamba kila kilichoondolewa wakati tunazaliwa kinarudishwa. Na Mungu tunajua katikati ya vitu ambavyo Jabez alitafuta kwako ni kuzidishiwa hozi yake, ni kutanuliwa mipaka yake. Na ni kwa sababu alitazama akajua hakutakiwa kuwa na mipaka, lakini imekuja, kwa hiyo inatakiwa iondoke, na akaja mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nami nakushukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wako huyu anayesikiliza maombi haya muda huu, nikijua kwamba naye atatoka katika kila mipaka ambayo nguvu za giza ilikuwa imemwekea. Atatoka katika kila mipaka ambayo kwa kutokujua kwake alikuwa amejifunga. Atatoka katika kila mipaka, na hiyo mipaka yake Bwana itatanuliwa. Pale alipobanwa patavunjwa na atatanuliwa. Lile gereza lililokuwepo linavunjwa na anatanuliwa. Lile shimo alilowekwa anatoka na anatanuliwa katika jina la Yesu Kristo. Kila ambaye amewekewa mipaka na anataka kuhama kazi na anashindwa kuhama kwenye kazi, anashindwa, mambo yamekuwa ni magumu. Wengine wanatafuta uhamisho wafuate familia zao, wengine wanatafuta uhamisho kwa sababu alipelekwa kimakosa, wengine wamepangiwa uhamisho, yani wanataka kutengenezea cycle kwa namna yote ambayo sio sawa. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja hiyo mipaka kuanzia sasa, nikitamka kwamba utahama na utaenda kwenye kazi unayoitaka. Nafungua milango ya uhamisho kuanzia sasa. Popote barua yako ilipokwama, popote vitu vyako vilipokwama, natamka unahama, natamka unatanuka, natamka mipaka Yako inakuwa wazi kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kinazuia uhamisho wako, mwingine anataka arudi alipokuwa zamani, mwingine anataka aende papya, mwingine anataka a better job, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu ninatamka ya kwamba unatanuka kuanzia sasa, unatanuka kuanzia sasa. Mipaka yako inaondolewa, mipaka yako nasema inaondolewa, in the mighty name of Jesus. Kila anayetaka kupanuka kwenye nafasi aliyoko kazini, kuna positions unaziona unataka usogee ufike kule, kuna vitu unaona unajua nikisogea mpaka pale nitapata experience nzuri, mshahara wangu utaongezeka vizuri. Ninatamka kuanzia sasa na iondoa mipaka kwenye kazi ulioko na kufungulia huo mlango wa kwenda kwenye nafasi nyingine katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Naweka wazi managerial positions. Kuna mtu anataka nafasi ya UHR, natamka umeipata kuanzia sasa. Kuna mwingine ambaye ni mfanyakazi wa kawaida, lakini nasikia hili neno masijala, anataka aende masijala akafanye kazi masijala. Natamka hiyo mipaka inavunjika na unatoka kwenye hilo duara na unaenda hapo ulipopataka, unaenda hapo ulipopataka. Natamka tena hiyo nafasi ulioitaka unaipata. Yoyote aliyekaa ambaye hiyo nafasi sio ya kwake, in the mighty name of Jesus namtoa. Hivi ninavyoongea ninaona kuna mtu ametoa kafara ya mbuzi ofisini, kwa sababu ninamuona huyo mbuzi akiwa anapelekwa kwa waganga. Ninafuta hiyo kafara kwa damu ya Yesu, ninafuta hiyo kafara kwa damu ya Yesu. Ninatamka kwamba hiyo damu ya mbuzi haitamzuia huyo mtu asivunje hiyo mipaka. Natamka hiyo damu ya mbuzi ni batili kuanzia sasa, ni batili kuanzia sasa, ni batili kuanzia sasa. Na kila aliyeshiriki kwenye kufanya hiyo kafara, natamka wazimu utakuwa juu yao, wazimu utakuwa juu yao katika jina la Yesu. Anayetaka promotion na apate kuanzia sasa. Mipaka yote inayozuia wanadamu wote wanaozuia, ninatamka ya kwamba ninaifuta in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kuna wengine ambao wanatafuta kazi lakini wamefungiwa mipaka yao, hawawezi hata kuamka wakatuma application. Wengine hawawezi hata kutembea kwenda kwenye maeneo wanaotakiwa kwenda kutafuta hizo kazi. In the mighty name of Jesus, ninatamka kila unayetaka kazi, mipaka inavunjwa, mipaka inavunjwa, na hiyo kazi upate unapopataka, na hiyo kazi upate unapopataka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Rekomanda brede bosika yeta manda brede mahande, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kazi nyingi zikiwa zinawajia watu, ninaona kazi nyingi zikiwa zinawajia watu. Ile struggle ambayo ulikuwa unasema huyu ndio mimi inaondoka. Ile struggle ambayo ulikuwa unasema huyu ndio mimi nisiye na kazi, nitakaa hivi hivi, hiyo struggle inaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mipaka ya uzao, huwezi kuzaa biashara, huwezi kuzaa watoto, huwezi kuzaa ndoa, tumbo lako la uzazi limetengenezewa mipaka. Na nyunyiza damu ya Yesu ndani ya hilo tumbo, na nyunyiza damu ya Yesu ndani ya hilo tumbo. Na kuna wengine ambaye unaotaga ndoto uko pale pale, unaota wewe umemaliza chuo unatakiwa upate kazi, lakini unaota uko shule ya msingi. Mwingine unaota uko kwenye kanyumba kamefungiwa, mwingine unaona uko chini kwenye shimo, wengine wanaona kabisa kuna watu wanakuja wanawaloga, wanawachorea mistari. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka kuanzia sasa, hiyo mistari na hiyo mipaka yote imeondolewa. Wewe utakaa katika uwanda ulio wazi, utazaa in the mighty name of Jesus. Chochote walichofanya kwenye tumbo lako la uzazi kinatoweka kuanzia sasa. Iwe waliua mirija yako, iwe waling'oa, ninairudisha. Ovari walikwambia zifanye kazi, zitafanya kazi. Chochote kinachohusiana na wewe kuzaa mtoto wako physical kitatokea kuanzia sasa. Iwe ni sperm, low sperm count kwa mumewe, zinakaa sawa. Iwe ni shida yake ya kwenye private part haifanyi kazi, tunatamka inaanza kufanya kazi kuanzia sasa. Chochote ambacho kipepo kilikuwa kimetengenezwa kwenye maisha yako ili usifaidi maisha, ili mipaka yako itokee, ninakiondoa kuanzia sasa, ninakiondoa kuanzia sasa. Natamka kama mwanamke ulikuwa hauzai, hiyo mipaka ya kutokuzaa imeondolewa. Utazaa sana, utazaa sana, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi. Hakuna mimba pia zinazotakiwa kuharibika. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Twins, naona mtu anataka mapacha. I speak twins in your life, I speak twins in your life, I speak twins in your life in the mighty name of Jesus. Nasimama kinyume na kila mipaka ya kutokumiliki.
Mande kashataya. Kama unanisikiliza na una shida kwenye kumiliki, huna kiwanja, huna hata gari, huna nguo, una hela lakini hauwezi kupeleka hela yako kule, manake umechorewa. Ninapoomba mwambie Mungu unachokitaka. Ninapoomba mwambie Mungu unachokitaka. Unataka kumiliki kitu gani? Unataka kumiliki hadi wapi? Maana wengine sio kwamba ufanye kazi unafanya, lakini unashangaa mipaka yako imefungwa. You cannot provide anything kwa ajili ya familia yako. You cannot provide anything for your life. Mipaka yako imefungwa katika jina la Yesu Kristo. Kila mipaka ya kutokumiliki, sisi ni wamiliki pamoja na Kristo, maanake hichi kitu ni haki yako. Leo ninatamka haki yako ya kumiliki inarudi. Utamiliki mashamba, utamiliki magari, utamiliki nyumba, utamiliki makumbi, utamiliki vitu vingi sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine mmenunua lakini mnashindwa kutunza hivyo vitu mlivyomiliki, na hiyo ni kuzuiwa kwenye mipaka yenu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka kila mashamba yaliyotelekezwa, kila nyumba zilizotelekezwa, kila maduka yaliyotelekezwa, migahawa iliyotelekezwa, hoteli zilizotelekezwa, magari yaliyotelekezwa, kuanzia sasa ile hamu ya kumiliki kitu chako inarudi. Kila mwanamke aliyetelekezwa, kila mwanamke aliyetelekezwa, huyo mwanaume alitengenezewa mipaka ili asirudi kwenye nyumba yako. Ninatamka kuanzia sasa, ninaondoa hiyo mipaka kati ya mume na mke, na huyo mwanaume utamuona akirudi, utamuona akirudi, utamuona akirudi. Mwingine ni mume wako, mwingine ni boyfriend wako, mwingine alikuwa ni mchumba wako. Umeshangaa tu ghafla, uelewi nini kimetokea, mwanaume amepeperuka. Mipaka iliyotengenezwa tunaifuta kwa damu ya Yesu, tunaifuta kwa damu ya Yesu, na tunatamka ya kwamba atarudi kwenye maisha yako kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Kuna nyumba ambayo ninaiona imekwama kwenye linta na imekaa muda mrefu. Ninatamka ya kwamba chochote kilichopakwa juu ya zile linta kinaondolewa, na mabati yatakaa na finishing itakaa, na mabati yatakaa na finishing itakaa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaona kuna mtu ulikuwa umenunua boti ili uifanyie biashara, lakini hiyo boti imepaki. Pepo aliyesababisha hiyo boti ipaki ninampiga. Natamka kwamba utarudi kwa ajili ya kuendelea na ile boti, utarudi kuendelea na ile boti. Ninaona kuna mtu unafuga kasuku, sielewi unafuga au ulikuwa na kasuku lakini alitakiwa kuletea faida, ila ninaona akiwa hana tena faida yoyote. Popote unaponisikiliza, chochote kilichotakiwa kukuzalia faida kitakuzalia faida katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mipaka mingine tunatamka inatoka ya kutokumaliza madeni. Deni linapandiana badala ya deni kwisha. Wale wote wenye madeni ninakata hiyo mipaka katika jina la Yesu Kristo. Wengine sio kwamba hela hawapati, lakini wanashangaa wakipata hela hawataki kuwalipa wale watu. Ile roho ya mafarakano inayokaa juu yako ninaiondoa kuanzia sasa, ninaiondoa kuanzia sasa. Natamka ya kwamba madeni wengine watakusamehe kwa mioyo yao, lakini wengine utawalipa tena, utawalipa kwa njia rahisi katika jina la Yesu Kristo. Mipaka yote ambayo ilikuwa inasababisha madeni yanazaliana kama watoto, badala ya deni moja linakuja la pili, la pili linakuja la tatu, kama alivyozaliana ninayakata. Nami ninatamka utazaliana kwenye malipo, utalipa la kwanza, la pili na la tatu na la nne na kuendelea. Madeni yote ya benki ninatamka ya kwamba yatalipika. Madeni ya watu binafsi yatalipika. Wengine wana madeni kwenye maduka wamekopa vyakula, wengine wana madeni kwenye biashara zao walikopa mitaji. Katika jina la Yesu ninatamka ya kwamba utafunguliwa mipaka kwenye hicho unachokifanya, na hayo madeni utayalipa yote kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila mipaka ya kutokuwa na afya, kila ukipata pesa unaumwa, kila ukipata hichi kuna misiba, navunja hiyo mipaka, naifuta kwa damu ya Yesu. Ninatamka utakapopata pesa utapiga hatua na utaenda kununua vitu ulivyovikusudia. Utapiga hatua na utasogea pale unapotaka kusogea. Utapiga hatua na utapeleka hiyo mahari in the mighty name of Jesus. Naona kuna mtu ambaye kila akitaka kupeleka mahari anaumwa. Natamka hayo magonjwa yanakatika kuanzia sasa, na hiyo mahari itaenda. Na huyo msichana unataka kumuoa utamuoa, na wewe ambaye unataka kuolewa mna face your challenge utaolewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka magonjwa yote ambayo yanakuja kwa sababu kuna mipaka imetengenezwa ya kwamba huyu ni wa kuumwa tu au mtoto huyu ni wa kuumwa tu, mnamo hospitali moja hadi hospitali nyingine. Ninatangaza kuanzia sasa ya kwamba hayo magonjwa hayatakuwa na sehemu tena kwenye maisha yako in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kila wanafunzi Kuanzia wa vidudu mpaka wanaosoma chuo kikuu mpaka wanaosoma kwenye elimu zingine za kwao binafsi. Mipaka ya kufeli, ameandikiwa afeli. Kwa hiyo kila mwaka anarudia, anarudia, ana disco. Mwingine anarudia, anarudia, inabidi aendelee kurudia na haelewi kwa nini anashindwa kuelewa. Mwingine haelewi kwa nini anafanya vizuri anafeli, lakini imekuwa ni trauma after trauma. Mwingine ni supplementary, wengine wame carry over, wengine wame disco kabisa na hawaelewi direction yao. Mungu, ninatamka mipaka ya kufeli shuleni na kurudia masomo, ninakataa kuanzia sasa. Kama ni roho ya uvivu ndio inafanya washindwe kusoma, ninaipiga. Kama ni nguvu za giza, ninazipiga. Kama ni uchawi, ninaupiga. Kama ni ushirikina, ninaupiga. Nasema walichoanza shuleni watakimaliza na watagraduate wote wanaosoma, kuanzia vidudu, kuanzia vidudu, kuanzia chekechea, kuanzia nursery mpaka kwenye vyuo, mpaka kwenye mambo binafsi unayoyasoma, ninatamka you will graduate, you will graduate. Jabez akasema ya kwamba kama ungenizidishia hozi yangu, nami leo ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ya kwamba hozi yako imeongezeka, ya kwamba mipaka yako imeongezeka, ya kwamba mipaka yako imetanuka. Kwenye kila eneo unalotaka kuona ukiwa umezidika, utazidi. Iwe ni kwenye biashara utazidi, iwe ni kazini utazidi, iwe ni kwenye kumiliki utazidi, iwe ni kwenye uzazi utazidi, utatanuka kwenda kila upande unaotaka kwenda. Hozi yako itaongezeka na huzuni uliokuwa nayo inafutika yote kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi. Sasa nataka uchukue simu yako usogeze karibu na mlango. Chochote ambacho shetani huwa anakitumia kukifanya kwenye malango yako, ili hayo malango yasikuzalie mema, lakini apitishe vitu vyovu, tunataka tufunge hiyo milango leo, ili mipaka yako sasa ifungwe ya shetani aliyokuwa ameiweka, lakini Mungu anachokitaka kifunguliwe na kiwe wazi. Malango ya Mungu yawe wazi, malango ya shetani yawe yamefungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya binti yako huyu na kijana huyu ambaye amesogea mpaka kwenye mlango ambao tunafanya ishara kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho tunafunga kila malango ya nguvu za giza ambayo waga wanapita kuingia kwenye nyumba za watu na kuwachorea mipaka. In the mighty name of Jesus. Ninaona nikiwa naomba kuna watu ambao huelewani na mume wako na haujui ni kwa nini hamuelewani, lakini ninaona mstari mwekundu ukiwa unafutwa mbele ya kitanda chenu katika jina la Yesu. Hivi ninavyoongea ni kama mapepo yamekupanda, ninatamka hayo mapepo yatoke in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaona wengine ulikuwa umelishwa chakula kwenye tumbo na wengine ulikuwa umekula vitu vingine, vinatoka kwa njia ya haja ndogo, vinatoka kwa njia ya haja kubwa na vinatoka kwenye mdomo wako kuanzia sasa ninavyoongea. Vyote visivyokuwa vya kimungu, vyote visivyokuwa vya kimungu vinatoka in the mighty name of Jesus. Haijalishi vilikaa muda gani, haijalishi ilikuwaje, lakini vinatoka kuanzia sasa, vinatoka kuanzia sasa. Mwingine ninavyoongea hivi unasikia kama umebanwa kwenda kupata haja ndogo, hebu kimbia, nenda chooni na hiyo simu au device ulionayo, maana hiyo sio haja ndogo ya kawaida. Na ninaona unatoa colored urine, unatoa ule mkojo ambao una rangi, maana ni nguvu za giza. Wengine kuna vitu naona kama vinatoka in the mighty name of Jesus, kama discharge ya kipepo in the mighty name of Jesus. Ninatamka hivyo vitu vyote, ninatamka hivyo vitu vyote havitakaa tena kwako in the mighty name of Jesus. Wewe umefunguliwa, wewe umetanuka na wewe umeongezeka in Jesus mighty name we pray, amen. Tunamshukuru Mungu sana. Mimi naitwa Minister Mocky, natoka kwenye huduma Heart of Worship Ministries, lakini pia tuna dial zetu ambao ni 0717 047 067. Kama una chochote ambacho unataka kutushirikisha na unajua Mungu amekutendea, kwa hiyo una ushuhuda wa kushare na sisi, tumia hizo namba. Una sadaka umeongozwa kutoa, tumia hizo namba. Lakini pia tuna social media handles ambao kuna Facebook Mocky Abraham Nkonoki na Instagram pamoja na YouTube natumia Minister Mocky. Mungu akubariki sana, na kama unasikia clip hii usiache kuja kwenye ibada zetu ambazo kwa sasa tunafanya kila Jumapili ya mwisho wa mwezi pale Kiramu Hall, Mbezi Beach, Dar es Salaam. Mungu akubariki na hozi yako imetanuka kuanzia sasa. In Jesus name, amen.